OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, to OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1. Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI Nelly na
Udu yangu unatu jibu la kila swali nimekuelewa na kuelewa na kuabudu wewe tu, jibu la kila swali wewe tu, Yesu, ibada toka ndani yangu.
Wako wapunguzwe, yani wako juu kuelewa. Na kuabudu wewe. Oh. Nimeonja na nimeona wanitosha tena uwema.
Shaingia katika upako. This is amazing jamani, karibuni wote ambao mpo hapa online. Karibuni sana the band. A round of applause to ourselves. This has been amazing already. I'm already feeling the presence of the Lord. How are we today?
All good, thank God.
Yeah?
Yeah.
Yeah? Naona leo siku imeenda kidogo, yani ghafla tumefika hapa. Tuko ndani ya upako. Holy Spirit is in the building. I am so happy to be here.
Yes, sir. Yeah, me too. Thanks for being here.
Yeah, thank you. Me, I think this is the first time I think nimekaa na wewe tunafanya interview pamoja, tunaongea.
Yeah, so, something like this. Yeah, totally.
Obviously tumeshawahi kuongea huko pembeni na nini, lakini sijazoea aka ka spotlight kangu leo.
Totally.
Jamani, karibuni sana, nakaribisha tena. Leo tutakuwa tunaongelea kidogo kuhusu Nelly Music, Makusudi and the big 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 event OG ambayo itatokea on the 1st of January. Are you excited?
Yes, sir. Yeah, totally. Just a little niko ukiwa kwenye maandalizi unaandaa ni unakuwa busy sana unaandaa afu excitement inapotea, lakini nikitulia vizuri, yes, I am very excited actually. Nina hamu sana hiyo siku ifike.
Mi nataka tu kuuliza, like, Ile just 3 days before the event huwa inakuwaje? Kwa sababu anajua kwamba you've done this before, you've done several events, lakini pia nachoona ni kwamba you're getting bigger, you're getting better, it's getting more nerve wracking, eh? How does it always feel like ile unaanza kuhesabu, "Oh my goodness, I can count in hours, I can count of paper"?
Okay.
Eh? Because I'm a bit exciting like that. And you're gonna choose one of them and you're gonna be answering these questions.
Okay.
Yeah.
I read it.
Yeah.
So, fondest ministry memory. Kwa Kiswahili ni kumbukumbu ya huduma ya ninayoipenda sana.
Tell us. Ile kuna in your ministry kuna saa fulani ambayo kuna kitu ambacho nakikumbuka kilitokea that really touched your heart, ambao mpaka leo ukifikiria bado una feel ile bambucha.
I think ni siku ambayo by then akaniambia, nilikuwa mdogo sana, akaniambia tu, yeah, sasa baada ya mimi tena, ilikuwa mbele ya watu, and I don't know why I did that. Baada ya mimi kusimamia huduma, wewe ndo unafuata. Now, I was the youngest in the group. Probably by that time nilikuwa labda na miaka 14, 15.
14, 15.
Yeah. Na ni mtu wa miaka 40 na au kama sio late 30s. Akasema hivyo katikati ya tamasha, so
I see.
That would be kwa sababu the level of trust na nilivyokuwa ni vitu, yani mimi I wouldn't trust me with leadership then, but he did.
Kwa hiyo yani the level of trust ambayo alikupa pale, has it grown over time where people are trusting you to hold events like this? Have you also maybe labda umempa na wewe mtu ukamwamini mtu na yeye ukaweza ukampa that sort of level of trust? Is that the trust that you've built within the family?
Nimejitahidi lakini sio kwa level hiyo. Bado sija naweza nikasema Yeah, bado ninakuwa kwa kweli.
Unajua watu wanakuona umeshafika.
Na sijafikia hiyo, ninaamini watu, lakini sijafikia mahali pa kumwamini mtoto wa miaka 12, 13, 14, hata 15 bado.
Bado.
Yeah.
I see.
The least I've done is 18.
18.
Sema na yeye ni kwa sababu sikujua. Ningejua miaka 18 tu, kwa hiyo it's not a big deal.
Okay.
So yeah, bado I've not, sijafikia hapo bado.
Well, mi nitabaki nitakuwa naendelea kuangalia kama it will ever pass on, eh? It looks like a very exciting story. 14, 15, That much trust, that's amazing.
I know. Yeah. That was good, definitely.
Haya. Let's go for another one.
Green, because it's biggest lesson in your new season. Somo langu kubwa kwenye majira haya ya kwangu mapya.
Unaweza ukaanza kuanza kueleza labda hayo majira ambayo yapo sasa hivi.
Majira mapya.
What is your new season now and what are you learning?
Well, I am married.
Woohoo!
So it's the first event ninaingia nikiwa nimeoa. Na I'm blessed to have my wife here. She's right there. Love you. Yeah, that's the newest season I can talk about. And my biggest lesson ni my way is not the way.
Njia yako sio njia.
Yeah, njia yangu sio njia kuu.
Kila
Yani kila mwenyewe, kila kitu kina work best kwa wewe binafsi. Unavowaza utakulaje, utaendaje, utasolveje tatizo, itakuwaje, ni wewe kiwango. Ila sasa pia hata kwa kila mtu ninayefanya naye kazi, ninaendelea kujifunza kwamba kila namna, kila mtu ana njia yake ambayo inafanya kazi kwake. Kwa hiyo inawezekana kupita bypass kutoka Ngaramtoni kwenda Njiro it's 30 minutes, si ndio? Lakini it works for me. Kuna mtu mwingine akipita dakika 30 it doesn't work for them. Inabidi watumie lisaa moja kwa kupitia main road. Hilo ndo jambo ninalojifunza.
And kwamba sasa the easy way is not necessarily the right way.
Yeah.
Or the hard way is not necessarily the right way either.
The right way. Kwa yani hadi hapo tulipo hamna formula.
Hamna formula kwa kweli. Yote tu tumwangalie Mungu tuendelee mbele.
Hamna. Amina, amina sana. Wote tunafuata huku tu sisi wadogo zako, tunakufuata hivi polepole, tunakuangalia yani we're expecting wisdom from you.
Yeah.
We're expecting wisdom from you.
Hopefully. Hopefully.
Yeah? Labda nikuulize sasa swali kidogo la kicheshi. Since you've been married, how many people have come up to you for advice?
I'm just from 3 close to 4 months in, kwa hiyo sija advice ya marriage. Amna pase. Kwamba amekuja brother uje uni, hapana, bado mapema.
Bado.
I'm not at exit.
Are you expecting watu?
Not yet.
Not yet.
At least 5 years down the line.
5 years.
Ndo nitaanza kuona labda na expect mtu akushauri. Lakini sasa hivi hata mimi I don't have a grip of hii ndio njia, hii ndo unavyoishi, hii ndo ulivyo asina. Nafikiri bado na mimi naendelea kuandika notes. Kila siku narudi nyumbani naambia baba, umewezaje? Baba, umefikaje miaka, baba wangu ana miaka karibia 33 ya ndoa sasa hivi.
I see.
Kwa namuuliza, unaona, mzee, heshima yako unafanyaje?
Good example.
Kumbe ndo hivi, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo na mimi bado najifunza. Mimi mwenyewe naenda kumsikiliza. So
That must be such a transition as well for your dad. This is a new relationship you have with him.
Yep. Yeah, sijaikuwa tunaongelea haya mambo. Nilikuwa na mchungaji mmoja akawa ananishauri, Pastor Philip David anyway, one of my good friends, rafiki yangu ni pastor wa Calvary. Alikuwa kwenye one on one akaniambia, kwa sababu nilikuwa natafuta mentorship and this is the best thing he did. Akaniambia kabla sija kushauri utafutaji mentor, na kushauri make your dad your mentor. Hivyo akaniambia talk to him skin to skin.
Amina. Hey.
And yeah, that advice has been the best so far. I think I'm having the best relationship na baba yangu sasa hivi.
Oh, that's beautiful. Amen. I love it.
Ever, ever than I ever had before. Yeah.
Nice. Okay. Hey, these questions are good so far.
Hello. Why do I go for the middle every time? Who was Nelly 10 years ago? Nelly alikuwa nani miaka 10 iliyopita? I was in, that's 20.
2011.
Oi.
Imagine. Imagine. Unakuwa. 2011 is 10 years ago.
Nilikuwa form, ambao ni 20 ngapi inakuwa 20, 2011, yeah.
People.
Oh wow. Nilikuwa form 3. Kwa hiyo nilikuwa tu najitafuta kwa kweli. Nilikuwa ndo huduma imeanza.
Okay.
It's 10 years since I started this KB ministry.
Nakumbuka, yes.
So nachokumbuka nilikuwa sana sana nilikuwa najitafuta tu. Yani I really didn't know who I am. Sikuwa najua nina wito. Nilikuwa nadhani mimi ni, nilifikiri wanamuziki ni wito.
Okay.
Nilifikiri. Kwa hiyo nikawa nadhani mimi nimetengenezwa kuwa mwanamuziki. Which now everything looks different.
Yeah.
Lakini all I know is I was a musician. I was overly confident and not humble.
Not humble.
Yeah. Lakini nafikiri nilikuwa nina akili nyingi kidogo.
And saizi
So yeah.
Kwenye nini so what particular place ambako
Kwenye mambo tu ambayo nilikuwa nayataka. Ukiuliza my friends watakwambia I was always confident kwamba nilikuwa tu najiamini na nini. Lakini nafikiri sasa nikawa overly confident. Kwa hiyo yeah, sasa hivi it looks different. Sasa hivi I'm trying every day to be humble.
Yeah.
The point is not being overly confident. The point is not looking confident. The point is kuwa humble. The point is kila siku una cross check.
Yeah.
Na unajuaje umekuwa humble? Ni kama ndani ya moyo wako hakuna sense yoyote ya ubinafsi unaoinuka. Kama kuna chochote ninachokifanya, hata kama naongea na wewe na kuna namna nataka kujipendelea mimi kuliko wewe, hata kama it sounds healthy as possible. Kuwa humble ni kujiuliza kila mara, ninavyofanya, je, inamsaidia mwenzangu ama inamharibu? Ama afu kutoka hapo sasa pia unajiuliza pia na Mungu inamtukuza au ama haimtukuzi.
So now, yeah, now I think I'm trying every day to be more humble. Then I was trying every day to look more confident.
Ah, okay.
Yeah, so.
And how has that affected your ministry? I know this ministry is 10 years old. I know that very well. It's been such a journey. Your character and your growth hapo, yani imekusaidiaje katika hii ministry ili na yenyewe iendelee hadi imefika hapa ilipofika leo?
Hiyo transition ya from hivyo kila siku. Maisha yanaenda tu hivyo, yameumbwa kwa namna ambayo yanabadilika. So ukiwa na kujiamini sana, ndio Biblia inasema, yule yeye ajidhaniaye amesimama ajiangalie asianguke. Ni kwa sababu, in other words, it means it is too expensive for a normal human being. That's how I see it. Ni ghali sana kwa binadamu wa kawaida kudhani yeye maisha ameyaweza. Ni ghali sana. Which for me translate that's being overly confident. Kwa hiyo imenipa kujua kwamba mimi sina uwezo wa maisha ila anao Mungu. So nakuwa na unyenyekevu wa kumwangalia Mungu kila siku, kwa sababu nimeshajaribu peke yangu na sijaweza. Kwa hiyo kila siku najitahidi kumtafuta Mungu kuliko ninavyojitafuta mimi. So imenipa sana uvumilivu, perseverance, na nafikiri uvumilivu unajenga consistency. Unazaa tu kuwa na, sijui ndio inaitwa umaridadi au udumivu. Sijui kwa Kiswahili tunasemaje. Ila ni kudumu, yani kuendelea kufanya kitu consistently. Kwa sababu kama unaweza kuvumilia ina maana hauachi unachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo imenipa pia kuwa consistent. Lakini pia uvumilivu sio kila mara unaweza kuvumilia kitu. Lakini kikibaki, namna ya kukiachilia huwa inazaa sasa kusamehe. I think I am more forgiving now than I was. Na kwenye huduma nafikiri, au maisha general, nafikiri maisha na huduma kwangu mimi sioni tofauti. I'm living my ministry. Kwa sababu huduma ni kuishi kile anachotaka Mungu ufanye. Kwa hata ndoa yangu ni huduma kwangu, nafanya kile ambacho Mungu anataka kufanya.
Amen.
So imenipa kujifunza kusamehe, kwa sababu kuna vitu ukivumilia bado vitauma. Ila ukisamehe vinaachilia. Na msamaha unakuja kwa kuwa na uelewa.
Ndio.
Once you understand why someone does something, it's easier kusamehe kuliko kuhold watu kwenye standards zako ambazo huelewi. Na so I think that's how I've changed for, and it has impacted my ministry, my songs and everything.
Wisdom, wisdom. All I'm receiving is wisdom. This is so exciting for me. Please pick another card.
Yeah, I go to the far, far left. Best part about the MAK'SUDI family. Kuhusu hii MAK'SUDI nachokipenda sana tu ni utayari wa watu na vipaji vyao. Yeah, nafikiri nina watu outstanding kwenye mziki na kwenye production. That's my favorite kwa sababu kwa records ambazo tumefanya vitu in a very good place. Yani standard ya vitu viko kwenye sehemu njema. Kitu ambacho nilikiota kwa muda mrefu, so that would be my best part of the team.
Nakumbuka kuna siku nilisikia, I think ni wewe mwenyewe ulikuwa unatoa testimony kuhusu ndoto ambayo umeiona, vision ambayo umeiona, watu waliokuzunguka nao wameiona to the extent kwamba hata wewe hauhitaji tena kuielezea, ni wao wanafika pale, wanasimama, wanaweza kuielezea. How do you feel about having a family that had vision? Huh?
Well, yeah, I think if the question came that way, I would definitely say that. My best favorite part is no, is kuiachilia huduma yangu. Sio kuiacha, kuiachilia, if that makes sense. Yani ni kama nimeiweka mikononi mwa Mungu na Mungu ameinua watu ambao na wao wana moyo kama wa kwangu, kwamba wanatamani mazuri kwa ajili ya na wanapambania. That's the best thing, kwa sababu pia hata mimi sijui kuconvince. The biggest joke between me and my best friend Joe on the drums alikuwa na ni kwamba yeye anaweza kubargain, mimi sijui. Mimi ukiniambia kitu ni 150,000 wakati kuna mahali ni 70,000, what you say ndio hicho nitaenda.
Ndio hicho.
I won't bargain, sitatafuta, sita nini. So for watu kupambania huduma yangu, sina huo uwezo wa convince watu. Mimi ninasema tu kile ambacho nakisikia na ambacho naweza nikakushauri ni kizuri, lakini convince kujoin au kukuomba sina hiyo on my behalf. I have a team of about 40 people. I mean, isn't that crazy? Watu wenye maisha yao na vitu vyao vinavyoendelea ambavyo wanaacha hivyo kuja kufanya huku na wanapambania, utafikiri kuna kitu mimi nawafaidisha labda. So it's amazing to just see how God can invest something more worth than even money to people. Kuwepo isiwepo, wao wanafanya.
Okay. That is a family and a half. Sometimes tunashangaa, unajua like unaambiwa blood is thicker than water, sijui nini, lakini naona kabisa kwamba hii familia imeshikana, utadhani mmezaliwa sehemu moja, the same neighborhood.
Oh, yeah.
How far and wide is your family?
Ah, it's big. It's big, big. Ni kubwa sana. Hata nikiwa naingia hii season ya Christmas, huwa sisi Christmas ni kama inaanza tarehe 1. Kuna wiki ya timu ya production, kuna wiki ya timu ya band, kuna wiki ya familia ya mke wangu, kuna wiki ya familia yangu na best friend wangu. Tumeoa mtu na dadake. So alafu kuna familia wakati
Umesema tumeoa mtu na dada yake.
Mimi na rafiki yangu.
Ehe. Nikataka kujiuliza, he? Wangapi wameoa nini?
Halo. Kwa hiyo alafu baada ya hapo tena kuna wakati ina extend hadi familia ya my best friend kwao na yeye familia yangu kwetu hivyo. So the family keeps na kuna hizo sections zote, so the family is really big and wide. Na sometimes even my sisters wanakuaga tena tunaitwa kisection na yani it's far wide. Kuna kina Sean na
The family is
quite big. It's quite big.
Yani, naona it has been spread everywhere. Yani kweli mmefika sehemu pakubwa sana.
Lala. You came prepared.
I came prepared.
Teach Ellen a new dance.
Oh, I'm ready. I'm ready. Unajua, nilikuwa nakuangalia juzi pale ulikuwa unajifunza kusema kumbe na Nelson sio kwamba anazijua zote.
Oh, okay.
Mimi nataka unifundishe moja ambayo unaijua vizuri alafu mimi najua kabisa sijui.
Labda nikufundishe dance. Natakiwa ipigwe muziki sasa.
Ehe, tunaweza tukajump kidogo hapa.
So, any first jam we could play? Something to dance to.
Kama una ile amapiano unajua itakuwa poa zaidi.
Niko ready. You see how I'm like,
All right, let's see how this goes.
Kuna ile amapiano yoyote tu, tunajam tu kawaida.
Ngoja jua kesi kwanza. Nitakufundisha dance ambazo tunazifanya huku ndani kwetu ambazo
Haina shida.
Amapiano iko mbali sana.
ziko tu
Ambazo sasa kama mko nyumbani na nini, eh? Jaribuni na nyie kidogo. Maana mimi hapa najifunza na I'm in the zone, eh? Mimi the Holy Spirit is here with me tayari. Kwa na nyie naombeni muipokee kama sisi tunavyoenda kuishusha hapa. Nelson, take it away.
Kwenye G sharp.
Sawa. Kwa hiyo unakuwa kama so una swing left and right. Hiyo kwanza. And then una pretend kama umeshikilia mic. This is the funniest stuff they have. And then it's like, yeah, tunaita, that is called mariki.
Mariki.
Mariki. Ma.
Mariki.
And then you look upside like you are smiling to God. Just like that.
Am I doing it okay?
Yeah. You have to think your shoulders. Right? Come on. Yeah. Come on, you're ducking him. Yeah, that.
Nakeka ka vibe kangu kenyewe hapo.
Yeah, na kuna nyingine unakuwa hii tulikucha Lawrence. So una roll. Alafu una you. And then unaipiga chini.
Hapa nafanyaje hivi? Ewa.
Alafu kuna hivi tunaanza juu chini, tunaanza chini, sorry. Tunaanza chini. Pap. Alafu pembeni, alafu
Ah. Hebu tuanze upya, tuanze upya, tuanze.
Tena chini.
Ehe.
Pembeni.
Jamani, mmejifunza. Let's do it one more time for this video. Fanya tena One more time for them.
One more time. Okay.
One more time for these people. Kumbukeni hii kitu. Kumbukeni hii kitu. Tunaanza?
Tunapiga juu. Alafu
Hey, I like this.
Turudie tena. Turudie tena ya mwisho. Tuna roll kwanza. Alafu napiga chini. Alafu napiga. Alafu
Hey, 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 hey. Me, I like this. I like this. Ah, asanteni sana. Ah, I'm feeling the energy again. Eh?
I know, right?
Okay.
Ah, I took two.
Three.
Three. Biggest answered prayer 2021. Hello. Hivi yani 2021 bado.
Imagine.
Yeah, nafikiri biggest answered prayer was nilitaka kujua my lane. And yani miaka mingi nilikuwa najiuliza what's my real purpose? What's my real purpose? Yani nikiulizwa nisiwe na majibu 300. I didn't like that. I just wanted, which is a journey. I'm not saying everyone should, ila ni some progress you have to make day and day. And yeah, I think this year I've kind of gotten a grip of it. Siwezi kuwa na jibu moja bwa, lakini I think I've known my ministry, as in my ministry according to the Bible, my strongest medium of ministry, and then the specific assignment I have in what I'm doing. So I feel like that was my biggest answered prayer this year.
Nice. This year. Kia nani. That's quite a big prayer to be answered. Kwa sababu imagine kama ulikuwa unaziendelea kuzicondense condense kila mwaka afu kuja ile moja ile ambayo sasa unasema kweli hichi kitu.
And I'm still condensing.
You're still condensing.
Yeah, lakini yeah, at least I'm down to like three stuff.
Kia nani. Three or four stuff. Okay, that's nice.
Hello. Nelly in three words. Focused, strict. Wait, something that brought me to
Kosa lakini sasa hivi hata
Nisemeje? Oh yeah, I don't think I'm a singer. I think that's the easiest. I don't think I'm a singer.
Sorry, sorry.
I wouldn't ever.
Nelly Music.
Yeah, I wouldn't ever, I wouldn't ever identify myself as a singer.
Not a singer. Why not?
I think I'm a musician. As in instrumentalist na nini. I'm musical and I try to fit, because I have music in a singing, I do it. Lakini I can't say I'm a singer.
Wow.
So knowing that helps me do what I do.
Okay.
I don't push myself to sing like Celine Dion or Marvin Sapp or Kim Burrell or Jonathan McReynolds. I don't.
Yeah, okay.
Na mimi sio mwimbaji lakini mwanamuziki, so I try to.
Mwanamuziki, sio mwimbaji.
Yeah, at the same time, oh, Joe and my wife were like this. Mimi sio athlete.
With this height, explain.
Ehe. Napenda kuwa fit, napenda kwa afya, lakini yani as long as ni kwa afya yangu basi. Tukivuka hapo tukaingia kwenye seko, tumetoka kwenye afya tunaingia sako ya ushindani. That's not me.
That's not you.
Hata for fun, hapana. Yani mimi sio zamani nilikuwa nafikiri I'm a good footballer, labda nilikuwa nacheza mpira ndio, na nilicheza vizuri tu form 2. And kwa kipindi hicho nilifanya vizuri. Lakini na nikawa nafikiri I'm a good sportsman, I just need to practice. But I've realized I'm not. Yeah.
Alafu sasa naona kabisa kwenye familia yako kuna watu wa good sportsmen wanapenda michezo.
Yeah.
How do you manage hicho?
Yeah, My wife is more competitive than I am. And she's anaye nguvu hata.
Ngumu kweli.
Not only is she competitive, but she means it.
Ah, ndugu yangu, acha tu.
Eh? By force, by fire.
I think she can do more push-ups than I do every morning. Lakini yeah, you just know your place and you don't let it pressure you kwamba sasa fulani ana kitu hivyo, umeelewa? So it's not
Knowing your place. And nimeisikia hii kitu, nimeona hii kitu like knowing your place, staying in your lane. Nimeona ni hicho kitu ambao like over time you've really tried to yani hii mambo ya kudiversify, kujua unafanya vitu vingi. Naona you're really focused in what you're wanting to do. I think this is the theme.
I am very I am trying my best to be and will always be, actually.
That's great.
I like the middle. Your new love instrument. This is a hard one.
Kuna mpenzi wako nimemuona huko pembeni. Madam, funga masikio.
Oh, yeah.
Kuna mpenzi wako ambao nimemuona kwenye mtandao, nataka kujua zaidi. Maanake nilikuwa naona na kusikia yani, lakini nilikuwa bado sijaielewa vizuri.
Yeah, nafikiri itakuwa the Nord Stage 2. Yeah, napenda sana. Ndo my newest kinanda nimekinunua.
Nasikia inapiga sauti ya kwanza mpaka ya sita.
Yeah, you can have six strong voices in this board. Yani kwa wapiga vinanda wanaelewa polyphony is like ni kama ram ya vinanda.
Kama
Sasa yeah, kwa hiyo kuna amount ya sauti kinanda kimezoeleka kufanya na kwa nguvu fulani. Sasa hichi ni kama badala ya kuweka hiyo ram ni kama wameweka vinanda sita tofauti. So vinafanya kazi.
Haki ya nani?
So it's really powerful and I love it sana.
Naonaga kila siku kama kinanda ni kitu ambacho yani kinakupa raha sana kwenye moyo wako, unaona inaswafika. Is it your favorite instrument?
It should be my favorite. but It's not my inborn.
It should.
It's not my instrument, but it's my favorite.
Ah, okay.
Yeah.
Hiyo your inborn ni ipi?
My inborn is drums.
Really?
I'm a better drummer than I can play anything.
Are you serious?
Yeah.
Haki ya nani?
Sana.
So but your passion is
Yeah, my passion is
Ni ile kama mtu ukiwa shuleni you love maths but maths does not love you. Eh? Geography imekupenda zaidi.
Yeah, kitu kama hicho.
Kitu kama hicho. Okay. That's nice. Congratulations on the new keyboard.
Thanks.
Niliona ile nikasema, "I need to know more about this."
Let me go for this. Most difficult decision last 2 years. Oh yeah, definitely to get married.
The difficult decision?
Yeah.
Okay.
Hiyo ilikuwa ngumu sana kuoa, eh. Yaani simaanishi ilikuwa kitu kibaya, ila tu ilikuwa uamuzi mgumu kuamua, haukuwa uamuzi mrahisi. Kwamba tu you know it's the right time, kila kitu ni sawa kufanya, lakini tu ile kuamua. Yeah, hiyo ilikuwa changamoto. Yeah, ilikuwa kazi.
Unaweza ukamshauri kijana mwenzako nini wakati anajaribu kutengeneza huu maamuzi?
Ah, kwanza ni muhimu kuoa.
Ni muhimu kuoa. Ehe.
Hilo ndo la kwanza. Lakini pia wakati una face huo uamuzi tu, kama uko kwenye situation ngumu ya kuamua, at that time spend your time with watu who mean good for your life. The voice unayohitaji kusikia sana wakati huo ni ya baba yako, mama yako, dada zako wakubwa, kaka zako wakubwa, ndugu zako waliokwisha kuoa. Yeah, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo rika ambayo unataka kuingia ndani ya ile rika.
Kwa sababu ukijikusanya na wenzako tu ambao hawajaoa afu wewe unataka kuoa, I don't think you'll be getting the right information.
Afu pia kitu ambao umesema ni wale ambao they want good for you, eh? As well, eh?
Yeah, they want good for you. Yeah. Should be.
Okay, sawa. Kwa hiyo okay, rika ambao unataka kuingia, go into the new stage, make friends. Alafu wakati you're making friends in that stage, you also make sure they want good for you. Yes? Okay. Unasikia ushauri huo jamani, imefika kwa wale wahusika. Huh? Okay.
Let me go for the first one. Pick someone to spontaneously pray for. Oh, jeez.
Kwa kungekuwa kuna mtu ambao leo unaweza kumwombea, ingekuwa ni nani na ungemwombea nini? Au you can even pick someone from the family ukasema, "This person I want to pray this for." Ni ngumu, eh?
It's hard kwa sababu sasa I kind of pray for everyone here. Lakini yeah, but I think that the most passionate prayer now would definitely go to my wife. Yeah.
Oh, jamani.
And yeah, I'll just pray kwamba Tunavyoendelea kutembea pamoja, tuendelee kupatana. Na yani kupatana siangalii kwa maana ya neno la kwamba mmegombana mnapatana. Na litafsiri na lenyewe kupatana. Kupatana ni kama ukiwa umekipata kitu mahali ulikuwa ukioni, yani ukitafuta unakipata. So I would say if these are two things, yani kuna, ukiachana maana ya complimenting, mimi naongelea tu kupatana. Yani this touches the other. Otherwise you're not right. Kwa hiyo like they are both my hands, lakini ni mpaka vipatane ndo vina make, they touch.
Connection.
Otherwise, so mimi ombi langu zaidi ni as we keep on walking together, tunapatana. Yani mi nikimcheki, watu waliosoma networking wanaita telnet.
Tunapatana.
To check the other router, una telnet, unatuma message na yeye ana reply back. Yeah, that's what I mean. Kwamba whenever I am moving, we are moving together. Ili tusipishane. Yani that's my deepest prayer. Kwamba as we walk, tunaendelea kupatana. In that kind of meaning. If it made any sense.
I think ina make sense. Kuna nashukiwa na upako fulani unavyoendelea kuongea. Uendelee, yani ile at least you're getting to the place where you're on the same page. You're getting to the place where you can both recognize your goals together. Mnaweza mkaona ile vision yako na vision yake pia they aligned. Ili zisiwe zinapishana kwa sababu ikitokea kale ka friction kale.
Exactly. Mimi na sana sana watu wanaweza kafikiri mimi namuongelea yeye kwangu. Mo pia ni mimi natamani mimi nimpate yeye zaidi. Yani kwa sababu ukiwa a very focused person ni rahisi kwa mimi. Kwangu mimi ni rahisi kusahau. Kutokumpata yeye na njia yake. Yeye ananipata mimi, lakini sio mara zote mimi nakumbuka kumpata yeye kwake. So yeah, so it's my praise.
Una transmitter na receiver.
Exactly. Kuna vitu natakiwa ya transmit mimi ni receive, kuna vitu natakiwa mimi ni transmit ya receive.
Amen.
So I think that's what I mean, more like that.
These prayers, people, we need to get into these prayers, eh? Prayer mode.
Hello.
Okay, I think we have a few more.
Yeah. I took two. What would you... Oh, nitafanya nini na dola 10,000? $10,000. Hiyo ni milioni ngapi mke wangu?
$10,000.
Ha?
Milioni 23.
Milioni 23. Nanunua vyombo vingine vyote alafu nagawa.
Hivi vyombo vinafanyiwa recycling.
Really? Tena yani tena 23 haitoshi.
Haitoshi.
Haitatosha. Kwa hiyo nitanunua kiasi.
Unahitaji shilingi ngapi?
Yani nahitaji shilingi ngapi kununua ambavyo nitaweza kugawa?
Tunaanza kupiga fundraising.
About 50M.
50M. Kubadilisha kila kitu.
Nikipata 50 million. This is someone. Na huyo mtu anayepewa tayari kichwani kwangu yupo. And it's been my long time dream. I like grieving. Kwa hiyo once I get something I could use better, hizi mpya nampa mtu mwingine.
Jamani.
Yeah.
That's such a blessing. That's such a blessing.
I can't wait for that day. Sijui ni miaka 50 ijayo, sijui ni miwili, sijui ni mmoja.
Tunaomba katika hiyo prayers tunaongeza hiyo prayer kwamba isiwe miaka tena mingi kiasi hicho mpaka tufikishe miaka 20 makusudi.
Hello, acha tu. So yeah, that's what I will do with 10,000 or more.
Hapana. Okay. Nice.
Hello. List the generous. Generous, list the generous you've worked with. Aina za muziki ambazo nimeshafanya. Nimeshafanya, nilianza na rock, ambayo sio hard rock. Nilianza na hii wanaita CCM, Contemporary Christian Music. Ambayo it's more like Hillsong kind of
Nilishtuka kidogo uliposema CCM. Endelea.
I know, right? Hata mimi the first time najifunza kama Christian contemporary music inaitwa CCM, I was like, Chama cha Mapinduzi tena. Lakini it was not that. CCM ni hiyo Christian contemporary na ndio hivyo Hillsong, Our Jesus Culture, Elevation, nilianza na hiyo. And then after that nikaja kusikia Linkin Park na nikaanza kuwaiga. Like that, those are like metal and hard rock. So I tried that for a few years. And then I met Africans, Sebene.
Sebene.
And then after Sebene, I met hip hop. And I took hip hop hadi solo career na artist kadhaa. Nikawa nawasikiliza kina Captain Jones, Lecrae. And before I met those, I really loved Drake.
Yani nilikuwa nampenda sana Drake, lakini baadaye tu nilivyo change content nikawa nasikiza kina Lecrae.
Ukabadilisha content.
Yeah, kwa sababu it was not helping me by then. Afu now after that then I've worked with random. Yani nime switch and every day my music is becoming more of mine than it sounds like any other, because it's a fusion of so much.
Yes. Yes. Kwa katika tukiexpound kwenye hiyo fusion, nakumbuka hata tulivyokuwa kwenye Bora, eh?
Yeah. Yeah.
There was how many genres were in Bora?
Ah, crazy.
Yeah?
I think bora tulikuwa tuna za Kizanzibari za pwani ambapo zina Arabic nature. Kulikuwa kuna South African, kulikuwa kuna American funk, kulikuwa kuna fully African, Nigerian nadhani. Yeah, na Congolese at some point. Yeah.
Tumebakiza mapiano.
Which we are doing this OG.
Imagine, my next question was, what are we to expect kidogo? Like just a drop. Yani hatutaki to, we don't want to spoil things, eh? What are some of those things you're going to be giving us for OG?
Well, OG hapo ni sinakuwa ni New Year. So tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 pale A Mall. Na naanza mapema kabisa saa 10:30 watu ndo arrive. Alafu saa 11 ndo tuna shoot. Kitu ambacho nimekiandaa natamani watu waanze upya. Yaani nataka kwa sababu I've had a lot of fuss kuhusu resolution ya mwaka. Watu wanaweka year plans, wanaweka malengo. Mimi siipendagi. I used to diss it. Like, sio kwa sababu ni vibaya, ila kwa sababu mimi niko very focused, waga naulizaga sasa mbona hayo malengo hayatimii? Kwa hiyo nikatokea kuichukia. Lakini now that I'm learning, kumbe it's kind of important.
Yeah.
Ni vile sasa mimi I've been doing it all my life, so it's different for me.
Yeah.
So nataka watu wawe na resolution mpya ambayo kwanza ni kujikubali wao wenyewe, afu wajikubali wao kama Watanzania, afu wamkubali Mungu kama mwenye wao. Yani to accept who you are, to accept where and what you are, and then accept whose you are.
Amen.
Yeah. Kwa ukishaelewa hivyo vitatu sasa tunakabidhi sasa mwaka kwa Mungu. So that's what, and on top of that tunaanza sasa na hiyo amapiano. Yani my first song ile saa tunapanda. Kwa watu wakichelewa pia ni hatari.
Kwa kweli.
Ni hiyo amapiano ina namna yake.
Hebu wakumbushe ni muda gani tena ili wasije wakachelewa.
Arriving time, yani gates are open kuanzia saa 10:30 jioni ili watu waingie hapo kwa nusu saa. Hopefully saa 11 tuna shoot kamili, na opening artist ni actually Paul Clement na Gwamaka.
Wow.
So ukisema tunasubiria big artist mwishoni, umefeli.
Umefeli. Haki ya nani?
Mwanzo yani come on.
Go big or go home.
Exactly.
Haki kweli.
So kwa inabidi wawepo. Afu wakimaliza they have tuna kitu kinaitwa like for 90 minutes of Thanksgiving.
Okay.
Kwa tutakuwa na, if you want to have church and enjoy the good church environment, kwanza kwa dakika hizo 90 njoo hapo mwanzo. Wanapiga hao kaka zangu wawili.
Okay.
Wakishamaliza tunaingia kwenye operation sasa. Like kama you've been in OG, ni tamasha ambalo lina yani linaku introspect, linakufanyia operation ya ndani.
Surgery. Open heart.
Kwa hiyo yeah, so baada ya hizo 90 minutes tunaingia straight to another 2 hours, and that will be 4 hours concert.
Nice.
Yeah.
Jamani, mmesikia genres ambazo tumetoka huko mbali alipoanza, tumeingia tukaangalia Bora, kulikuwa kuna genres za kutosha, na sasa hivi tunaanza na amapiano. Mkose nyewe wenyewe.
Hello. Second last. Oh, how OG became a thing. Well, sasa OG nilipata inspiration yake ya last year, mwaka mpya. Niko na aliyekuwa mchumba wangu sasa by then. Tuko tumeenda, and mimi nimezoea na Joel almost all of our young lives we have always had an overnight ya mwaka mpya. Sasa that day nilikuwa nahitaji kweli like some real ibada, yani some place to just worship. Sasa nimefika, mwanangu, kila kanisa hamna. For some reason last year, ni kwa sababu ya COVID, I don't know.
Itakuwa COVID, yeah.
Lakini but at the same time what really pissed me off ni kwamba at the same time A Mall hapo hapo kulikuwa kuna this big party.
Which is funny because I'm actually doing the same thing in AM. It's crazy. I didn't know I was doing that.
Inspiration, inspiration, eh?
Exactly. Kwa hiyo nakumbuka nilituma message kwenye production crew, nikaandika nikasema mwakani mwaka mpya. Lazima tutafanya kitu cha mwaka mpya, yani period. Nikasema hivyo kwa sababu nilikasirika sana. I didn't get a place to just start my worship with. Sikupata. So nikaanza hivyo. Sasa baada ya kusikia huo msukumo, kwa sababu I also don't decide a concert out of my own will. Like I just said it was all wishing, like I wish tutafanya mwaka mpya, wish mwaka tutafanya, which I knew ni ngumu sana. Mwaka mpya is a busy day, ngumu kupata ukumbi, ngumu kupata watu, ngumu kupata nini. Lakini so nikawa na wish na wish, ila siku zikawa zinaenda, mwisho wa siku I realized kulikuwa kuna kama kamsukumo, it was all God's plan. Kwa hiyo tuka set date, my crew akakubali. Baada ya my crew kukubali, tukaamua kuanza ku switch ideas, so tunafanyeje? And then I started asking God, what do you want me to say? And then he gave me the word. Mwanzo ilikuwa iwe Chanzo.
Okay.
I was not okay with it kwa sababu it was not super unique, lakini kwa sababu Dar es Salaam pia kuna mtumishi mwingine mkubwa tu mzuri anaitwa Rehema. She has the same ministry. Lakini sasa nilikuwa sijui.
Oh.
So katikati ya tumeshaanza kutaka hadi kudesign, then I hear there's this Chanzo ministry. Inatoka ana nyimbo yake nzuri sana inaitwa Chanzo. I was like, oh man. And I mean, I really like to be unique. And sipendi ujumbe wangu uwe, napenda kuwa unique. So nikaanza kufikiria, nikapata sasa neno halisi. Neno halisi maana yake ni kuwa original, like kuwa ni kitu hivyo. And the idea was to, the message that God gave me was kwamba huu mwaka he really wants to get people to him. You know, get people to come back home. Tayari umeshakuwa ni mwaka una mambo mengi. Kwa hiyo watu wengine wamepotea in the sense ya kukosa kazi, kupoteza family, kutokuonana na nini, kazi watu wamekuwa wamepunguzwa na nini. Watu ambao walikuwa wana identify na kazi na nini, the identity is lost, they've lost what they... So God is like, I want all my children back home. Nataka ni warudishe nyumbani, come back home to your origin. So that's why I started. Come back to your origin.
Origin.
And then I was like, so is that it? And then it's like, no. So if it's been a chaotic year, rudi nyumbani kwenye origin yako. Alafu baada ya hapo sasa tunafanya kazi ya kujikubali kwamba this is home, kwa sababu kuna watu wengine they are original but they don't like. Unafahamu ile msemo wasemaga bongo bahati mbaya?
Yes.
Yes, that's what I totally didn't want. I mean, I'm called to like address that now. Yani kwamba na sio kwa sababu ni vibaya, lakini ni inatuzuia kwenda the next step.
Yeah, ni kweli.
Ambayo the next step is after being accepting originally who I am is accepting originally whose I am and what he has for me, which is equal to living the best life of your life, like the best version of your life. Sasa you can't do that kama we mwenyewe hujikubali.
Yeah, kabisa.
You know, huwezi kufanya vitu, kwa mfano kama kuna, niweke kwa lugha rahisi, kama unataka kufanya vitu vizuri kama labda watu wa nchi za nje, watu wa UK, watu wa western countries. Ukichunguza nchi zote wanafanya vizuri, kwa mfano China. China is one of the biggest economies in the world, right? Those people only speak Chinese in their country. They even have their own Chinese YouTube. They don't even share YouTube. They don't even care if
WhatsApp ya ya kwao.
Yeah, one of my friends who stayed in China for a while, anasema yani kule if you don't know Chinese,
Unakushangaa.
it's awkward. So the spirit ukicheki, they have succeeded. Haya. To check another tribe, my tribe, Wahaya. Mimi sijakulia Uhayani, lakini I've observed in history it was the most developed mkoa after Uhuru. And one thing I noticed about Wahaya, na wao wako hivyo, Kiswahili is really despised. Yaani niliendaga na Kiswahili ni aibu. Yaani watoto wadogo wakiona unaongea Kiswahili wanakuona wewe ni wa wapi, what are you doing here? Same with all strong cultures. Americans are really proud of their language na nini hivyo. So I've learned, South Africans, they're doing best kwa sababu they countless songs hizi hapa mapiano tunasikiliza hata hatujui zinasema nini.
Lakini uko
Yeah, you're dancing. So I learned kumbe watu waliofanikiwa walijikubali wao ni nani and they are proud of what they're doing. So I thought in order to go to the next part ya kufikia makusudi, I felt like God was saying, tujikubali sisi ni nani na tukoje.
Yeah.
Umeona? Tujikubali na Kiswahili chetu, tujikubali na Utanzania wetu, tujikubali mahali tulipo.
Mm-hmm. Mm.
And then from home we can do exploits sasa.
Amen.
Tukiendelea, and then from there, kwa sababu exploits will look, if you honestly accept who you are and whose you are, you will definitely meet a point where you know the exploits are too big.
Mm.
You definitely need an external power, which is God.
Yeah. Yes.
So then we originally take our plans from the original plan, which is God's purpose.
Amen.
Yeah.
Kwa hiyo tunabadilisha sasa hiyo Bongo Bahati Mbaya ni Bongo Bahati Sana. Si tuende huko eh?
I like that.
Tuanze kutransform eh?
Bongo Bahati Mbaya to Bongo Bahati Sana. That's awesome.
Sana, sana. Hivi wewe umekaa Bongo eh? So unaona siku hizi palivyo, yani kumepamba eh?
Yeah. Yeah. There are people doing that well kwa kweli.
Yeah, we're forceful siku hizi.
Exactly. And I love it.
Yeah.
And I love it really.
Yeah. We should change that into like a hashtag with your OG, yeah?
Definitely. Yeah. Bongo Bahati Sana.
Bongo Bahati Sana.
I'll start using it from today on. Oh, perform an all-time favorite song. Cool. Yesu ni Bwana is this ultimate. Yeah, let's do that one for a couple of minutes. Yesu ni Bwana is my favorite. If it's my favorite Makusudi song.
Mm-hmm. Where does it root from?
One of the purposes of Makusudi is to bridge this generation.
Mm-hmm.
Sio watu wanakosea wakifikiri huduma ni ya vijana.
Mm-hmm.
Lakini kazi ya hii huduma ni kubridge wazee na vijana na watoto. Yani I'm called for the generation. I'm not really called for a specific age set.
Mm.
Kwa hiyo one of the ways Mungu alinipa ni kuchukua nyimbo za zamani na kuziweka kwenye mziki wa kisasa. Kwa hiyo inawaleta watu wote wawili pamoja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wazee wa zamani wanaona ni nyimbo yao, afu vijana wanaona ni nyimbo ya zamani mbona imekuwa kali. Umeona?
Yeah.
Na at the same time nachukua nyimbo ya kisasa naweka kwenye style ya zamani ambayo ina make wa vijana waendelee kupenda nyimbo yao, lakini wazee can relate to the music that they are used to.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So it brings them together.
Kwa una channel huku ujana, una channel huku wazee wetu, unaweka in one place with the song. That's amazing.
Yep. So that's and then sasa Yesu ni Bwana is an old song iliimbwa na Cosmas Chidumule, ilikuwa ni pambio. Na sijui kama alilitunga au lilikuwepo, I don't know, but he's the one who made it really famous, whether it is his or not.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nilikuwa naipenda sana nikiwa mtoto, and his music was great.
Okay.
Yani that album mpaka leo naisikilizaga, nyimbo zake ni nyingi na nazipenda kweli. His music walikuwa wanafanya very distinctive music, ikanigusa.
Mm-hmm.
So, and I wanted to do the version of my favorite song.
Okay.
Yeah.
Nice. I can't wait to hear this.
Well, let's go. Let's go. Yeah. Come on. 1, 2, 3, go. I'm going in. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hey, come on everybody, everybody say Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Hey. Yeah, anaweza.
Yeah, anaweza.
Hey, yeah, anaweza.
Yeah, anaweza.
Hakuna jambo gumu la kumshinda.
Yeah, anaweza.
Yeah, Kufanikiwa kwenye chochote kama mafanikio yako ndani yake hayana sababu ya kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu, then yeah, my biggest advice is always, in anything you want to do well, just make sure it's about the Lord. Yani, at the core of it, it's just about the Lord. The best advice I've ever been given is sasa ni nyingi, yani nashindwa kuchagua moja.
I know, it's always a very hard question.
Yeah. Lakini nafikiri ushauri mzuri ambao nimewahi kupokea ni kwamba kila mtu unayemwona huku duniani amedesigniwa mwema. Everyone is good at the core. And so it means in everything they do, there is goodness in everything they do. Kila kitu tunachoona ni cha mtu ni kizuri, kibaya, nini, lakini kwenye kiini chake everyone is good. So hiyo inanisaidia kuona hata uzuri kwenye vitu vya kila mtu anafanya.
Nikikaa na mimi nikifikiria kwamba everyone is good, kuna watu ambao nikija kichwani nasema, hata huyu.
Believe me, they are.
Lakini ni kweli kwamba we're all made in God's image. Kwa hiyo why would we not be good, eh?
Yeah, kila kitu chenye pumzi ya Mungu ni chema, yani ni chema kabisa.
Yeah. That's a good one. Hata mimi nimeipenda hiyo.
Yeah. I know, right? It's a good reminder if you want to forgive people.
Yes. Oof, oof. You have spoken to the choir.
I know, right?
We have the last one here.
Hello. What's been the hardest trait to give up to grow? Hello.
Best is left for last.
I know. Kama vile ulipanga. Imekuwa gumu kuacha kwa ajili ya kukua. Yaani unajua ni kwa nini ngumu kufikiria hivyo? Ni kwa sababu tayari mimi ni mtu ambaye once I want something, I'll do whatever it takes. Kwa hiyo it's not such a question, but I agree kuna vitu ambavyo labda nafikiri
Labda kuna kitu ambayo ilikuwa muda mrefu.
Oh yeah, this is a good one. This is a good one. Giving up perfection. Yeah, that's it.
Yes.
In anything, si hata tu muziki, hata tu kwenye vitu.
Goosebumps.
Yani I have such a grip on this works. Kwa hiyo if this works this way, it should be this way. Yani at the core, kwa hiyo it was hard to yani zamani, yeah, my way was the way. So in anything you do, in a conversation, in an argument, in music, my arrangement was the arrangement. In life, my thoughts about life was the thoughts about life. In life, my sister or my dad was apparently the best dad, which they are. But I mean, perfection is not the way. Yeah, it is.
That's a difficult one. I think I can also relate.
I still struggle with that today, really. Na ambacho kuwa resourceful. What you have, which is also another problem. I want to be perfect. I want your questions to be perfect, and that's wrong.
Have I done my best?
Of course, you prepared. You've done well.
Yes.
It's those little kids questions, or when my wife is trying to be more of sweet than practical.
Nimefurahi.
She asks you a question that you're like, "I thought you knew this. I thought you knew this. Hii tunafanya hivi, tunafanya hivi." She's just more trying to connect. So with my perfection of right questions, I miss the connection. I see mbona hili swali ni obvious. So letting go of perfection helps you see that more. You see, oh, she just wants to connect. So kwamba ajui, lakini she's like ice breaking a conversation or something.
Yeah.
So yeah, but you didn't find.
I'm so happy.
Yeah.
Jamani, I am so happy. I'm so thrilled. This has been such a great conversation. Nahisi kama tulikuwa tunaongea tu sisi wawili, familia iko hapa, we've been able to experience the presence of God in today. Yani nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you.
Your wisdom, like nimejifunza mengi. I hope na nyie ambao mnaangalia mnajifunza wengi. Yani mmejifunza, yani wengi wenu mmejifunza mengi.
Mi nataka kujua zaidi, how can we further connect with Makusudi, OG?
Oh, yeah.
I'm looking at this t-shirt. I want it. Najiuliza kwa nini sijaichukua bado.
Hello. Well, what you can do with this is kwanza follow my page on Instagram, Nelly Music TZ. Also on Facebook, Nelly Music TZ, utanipata, au Nelson Mugarula on Facebook. Then also on TikTok, I don't use it as much. Lakini you'll find me there. I post content. That's why I post my latest videos, information and posters about tickets zinapatikana wapi, na kwa kusaidia zaidi, ukitaka tickets za OG nenda AIM Mall pale, Sign Experience utapata tickets, au pale opposite na Mega Complex kuna complex nyingine inaitwaje, George? Complex inaitwaje pale? Yeah. Anyway, Gadget City pale kuna a shop opposite, inaingia hapo unakuta ticket. Kuna zingine ziko Sherry Suzy Makeup Place. Oh, nafikiri dada wanamfahamu sana. Hapo pia kuna ticket. Lakini pia you could contact me or DM me to get ticket kama uko around town. Na t-shirts pia tunaziuza for 15K or hoodies ni 30K. Ukitaka you could place your order on by DMing ama texting me ama, yeah, most likely, ama kama you know anyone who knows me, you just reach out. Lakini mostly, yeah, zinauzwa hivyo, and we're trying to share it as much as possible to in social networks. That's about the only way. Na lakini pia kwenye Makusudi yenyewe zitakuwepo. So you could buy them there. Hopefully someday we could put them in shops so that I can say ziko duka fulani.
Yes.
Lakini yeah.
Tutafika, tutafika.
So yeah, and otherwise you could connect is also, yeah. If you want to be a partner for a long time, kuna watu wanataka huku like be giving, kama sponsors wetu wengine, which ni washukuru sana, Life to You TZ for the streaming and NPA Sound for the sound stream and my band definitely, KBS Films for videos and Kisongo Diary for sponsorship. They sell milk. So, and people like those who want I know, right?
And it's good milk. I've tasted it. Ile yogurt ile inanibamba sana.
I know, right? Those people wana, kama mtu anataka connect kuwa part ya sponsors, yeah, you can reach out to me and be part of the giving. My number is actually 0716 399 104. Ukinicheki hiyo kwa WhatsApp unanipata vizuri kabisa. Calling not really, utanipata. Ukitumia WhatsApp unanipata.
You're a texter, not a caller.
Yes, unaweza kutia simu imezimwa lakini iko online WhatsApp.
More information.
So yeah, definitely. And on the light of that, I really want to thank you also, like Joshua and Toy Entertainment for like the decor and stuff.
Yeah, it's good,
It looks really nice, like a almost broken thing on the shop.
Imperfection is perfection.
I know, right? Yeah. I guess you said it right. So yeah, niwashukuru wote hao, and yeah, totally. That's how you could connect with us.
That's amazing. I know you have all heard it. You are currently watching on YouTube. If you are, you can subscribe to the channel. You can share this to as many people who you think it will touch. This is honest conversations. Eh? Hatujapamba chochote, hatujaongea vitu vingi sana. This is the real Nelly. He's talking about real life, real things. Share with everybody. Hii ndo itakuwa out there, still available for you as unavyoendelea kununua ticket zako, getting the merchandise, being excited about OG that's going to be happening on the 1st of January 2022. The tickets are 10,000.
Yes, sir.
Nelly, thank you so much for your time.
Thank you.
Team, thank you so much for your time. Well done. This has been amazing. I think, yeah.
Yeah, we're good.
We can Do our last song and call it a night.
do our last song. Thanks for everyone who watched. Let's go, Lucy. Can have your way. Yeah, you can have your way. Oh. Nataka mali, nataka gari. This is An expression of what I think I want. Nataka kuwa star.
Hutaki kubalika, wataka kuwa bora.
Nataka mali, nataka gari.
Hutaki kupunguka, wataka furaha.
Wanna be famous, nataka kuwa star.
Wataka kubalika, wataka kuwa
So this is a song that expresses the things I think I want and what I've realized I want deeply inside. And so now I'm trying to adjust more with the original desires that the Bible says God has put inside me. Thus, I want what He wants. This is what my mind says versus the Holy Spirit. Nataka mali, nataka gari, sitaki kupunguka, nataka furaha. Wanna be famous, nataka kuwa star. Says the Holy Spirit. Taka kuwa bora, nataka mali, nataka gari, sitaki kupunguka, wataka furaha. Wanna be famous, nataka kuwa star. It's best line. But what I want is what I think I want. But what I really want is in the will of God. But what I want is what I think I want. But what I really want is in the will of God. One more time. But what I want is what I think I want. But what I really want is in the will of God. But what I want is what I think I want. But what I really want is in the will of God. What do I really want?
What do I really want?
What do I really, really want?
I want the will of God. I want the will of God. What do I really want? I want the will of God.
What do I really want?
What do I really want?
What do I really, really want?
I want the will of God. I want the will of God. What do I really want? I want the will of God.
Oh, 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 oh. Can I
Karibu OG, naitwa Nelly na leta story hii MAK'SUDI TZ. Tumekuja tena mara hii tunaitwa OG Phase 3 Phase 1.